La kwanza ni kwamba nchi umaliza. La kwanza ni kwamba nchi yetu Tanzania haina changamoto ya upungufu wa umeme. Tunao umeme mwingi kwenye gridi ya taifa. Tuna megawatt zaidi ya 3,400 kwenye gridi ya taifa. Mahitaji yetu ni megawatt 1,800. Kwa hiyo tukiamua kuzalisha ile wanasema full capacity ya 3,400, maana yake tutakuwa na umeme mwingi ambao umebaki. Kwa hiyo tunafanya nini ili kuhakikisha Watanzania wote wanapata umeme? Kazi kubwa ambayo inaendelea serikalini ni ya kutekeleza mradi wetu wa gridi imara, mradi ambao unaongeza usambazaji wa umeme. Mpaka hivi sasa tumefikia karibu vijiji vyote vya Tanzania, vijiji 12,318. Sasa tuna changamoto ya kufikisha umeme kwenye vitongoji vya Tanzania. Kuna vitongoji zaidi ya 64,000, vitongoji 32,000 vimeshapata umeme. Sasa tunapambana kuwa na mikakati ya kuhakikisha katika kipindi cha kuanzia sasa mpaka 2030, kama ambavyo ajenda milioni 300 inamaanisha, tuwe tumefikisha kwa 100%, tuwe tumefikisha kwa wananchi kwenye vitongoji 32,000 vilivyobaki. Sasa labda mtu anaweza kaona mbona idadi ya watu wanaoripotiwa kuwa wamepata umeme ni wengi. Hivi ni vitongoji ambavyo viko mbali na vijiji, yani kutoka kwenye ile catchment pale ambapo umeme tumeufikisha vyenyewe viko mbali. Maanake ukikaa Dar es Salaam unaweza usielewe, lakini kwa watu walioko mikoani kuna sehemu ambapo kijiji kiko hapa, kitongoji kiko kilomita 100 kutoka pale kijiji kilipo. Sasa ikishakuwa katika mazingira kama hayo, kunakuwa na kazi ya ziada ya kufikisha umeme kwenye hicho kitongoji. Vitongoji viko kilomita 10, viko kilomita 15, viko kilomita 20, vinakuwa mbali. Kwa hiyo panahitajika mkakati mkubwa zaidi, na vitongoji vya namna hii viko vingi huko vijijini, mawilayani huko, watu wameanzisha vitongoji mashambani. Kwa kuna kazi ya kupeleka umeme kwenye vile vitongoji. Lakini pamoja na hayo yote, nchi yetu sio tu inapambana kufikisha umeme kwa Watanzania wote, lakini pia tunapambana kuhakikisha wanapata umeme wa uhakika, kwa maana sasa ya kuimarisha miundombinu, njia zile za kusafirisha umeme, vituo vya kupozea, ili wananchi wasipate umeme unaokatika katika kutokana na changamoto za kimiundombinu. Jingine kubwa, huko tunakokwenda tunawekeza kwenye vyanzo vya umeme vya gharama nafuu, ili mwisho wa siku Watanzania wapate umeme wa gharama nafuu. Mpaka sasa kwenye uzalishaji wa umeme nchi yetu ukifananisha na nchi zingine za Afrika ni nchi yenye gharama za chini za umeme, lakini bado tunavyo vyanzo ambavyo vinaweza vikatuzalishia umeme wa gharama nafuu zaidi. Kwa mfano, bwawa la Nyerere linatumia nguvu ya maji. Kwa hiyo pale tunapata umeme wa gharama nafuu. Tunakwenda kuwekeza kwenye vyanzo vingine vya joto ardhi, vya gesi, vya jua, vya upepo na vingine vingi ambavyo vitatuletea umeme wa gharama nafuu na salama kwa mazingira.